Sisi kama county nataka kuwaambia kuwa katika ile devolution ambayo ni part ya ile madaraka tulipata, tumeweza kuhakikisha kuwa kwa hii serikali tatu ile pesa ambayo imetoka national government ikafika kwa county government imeweza kusaidia watu kwa njia nyingi, iwe ni kuajiri watu, iwe ni kuleta maendeleo na pia kufanya empowerment, kusaidia watu waweze kujiweza. Kwa hivyo county yetu kwa sasa kwa ushirikiano na national government tulikuwa na manifesto ya kuhakikisha kuwa mtu yote mali yako ako na amani ambayo ni security. Na nashukuru sana kwa hiyo ushirikiano, our administration tukiongozwa na county commissioner wetu, umesikia hapa kuwa mambo imetulia. Kama tungeweza kushikana, mambo ingekuwa bado natusumbua. Imetulia kwa njia nyingi. Ile insecurity ambayo imeingia sasa imeenda chini sana. Hiyo ni shukrani kubwa kwa county commissioner na pia waziri wetu Kindiki na rais wetu Dr. William Ruto. Pia tunashukuru hiyo ushirikiano kwa ajili governor kwa kushirikiana na county commissioner waliweza kusaidia KPR kupata bunduki nyingi, sasa security imerudi kawaida. Gavana wetu pia aliweza kuleta kambi ya askari kwa mahali tofauti tofauti. Kuna hii ya Mlango, kuna upande ya Cherab na pia upande ya Kina, upande ya Escort. Kwa hivyo zote zinashirikiana na bado anasukuma kuhakikisha kuwa tumekuwa na KPR na uhalifu ipungue kabisa ndani ya hii town yetu, kwa sababu ndio inabeba watu wengi. Nashukuru sana ofisi ya County Commissioner na security team yenu. Ile visanga tulikuwa tunasikia sikia, siku hizi watu wanatembea hata mpaka saa 8 ya usiku, watu wanafika vizuri. Ni vile hatuishi karibu na National Park kama Nairobi, watu wa Rongai wanaogopa kwenda nyumbani late. Isiolo at least tuko sawa. Tunashukuru sana kwa security team yetu. Kwa pande ya county kuna mambo mengi ambayo tumefanya. Kwa upande wa development tumehakikisha kuwa kwa hiyo mwaka moja na nusu, mjue kuwa tulikuta miradi ambayo inatumia pesa nyingi sana. Na ujue Isiolo ndio second last kwa kupatiwa pesa. Pesa yetu ya Isiolo ni kidogo, wala wanatufuata ni Lamu. Kwa hiyo kiasi tumepata, gavana ameng'ang'ana kuhakikisha kuwa ile miradi kubwa kubwa ambayo inataka pesa nyingi imeisha mwezi ya 6, pesa yake yote tumetokana nayo. Iwe ni hii ofisi, iwe ni abattoir, ibaki na soko pia, lakini ibaki tu stadium ambayo tutamalizana. Kwa hivyo hata hiyo soko ndaomba county commissioner kwa kushirikiana na governor, na county commissioner, tutaomba tuwekewe sherehe hapa ya kitaifa Isiolo, ili stadium yetu pia iharakishwe vile ya leo wako wapi? Western. Stadium imeharakishwa ikamaliziwa vizuri. So tutaomba hata sisi tuitize at least tufanyiwe national events, at least maendeleo itakuja kwa haraka, kama vile Embu walisaidiwa, pia Western wamesaidiwa, na at least barabara, stadium zote zimemalizika. Kwa hivyo pressure ni kwetu, tuhakikishe kuwa tumesaidia watu wetu. Kwa upande wa maendeleo, kwa sababu sasa ile mzigo kubwa imeisha ambayo ilikuwa inahitaji pesa, pia kama uongozi, gavana amesema hatutaweza kupoteza pesa nyingi sana. Kwa ushirikiano wa county government na county assembly, kuna pesa imewekwa ya kuhakikisha kuwa badala ya kutumia pesa nyingi kwa contractors, county imeweka pesa ya kununua graders, dozers, ambayo county yenyewe itaweka mafuta na wafanyikazi, ijitengenezee barabara zake, ili ile pesa inabaki ndani ya hii town iweze kuwekewa permanent roads ambayo ni ya kabro na pia iwe ni lami. Sio ni maendeleo kubwa kwa ajili pesa ametaka kurudisha kitu ambayo inaonekana na itadumu kwa muda mrefu, badala ya kutengeneza barabara ambayo kila wakati mvua ikikuja unarudia tena. Ya pili, kuna rig ya kuchimba maji ambayo pia gavana ametenga pesa kwa kununua, ili wakati kuna shida sisi wenyewe tunajisaidia, tunajichimbia maji badala ya kuongojea miezi nyingi na vijiji havitaweza kuongojea hiyo muda. Kwa hivyo maendeleo yetu ni nyingi. Vile umesikia pia kuna damu ambayo tumetengenezewa ambayo inaanzisha irrigation schemes.
Hii ambayo ni ya Crocodile Joy iko Oldonyiro, tayari contractor amepatiwa kazi, tulikuwa na hapa kwa ofisi. Kwa hivyo kwa hiyo muda ambayo utapatiwa, Isiolo haitakuwa na shida ya maji tena, iwe ni town, iwe ni wafugaji na iwe ni ukulima. Pia kuna Kubikalo upande ya Bulesa ambayo tunasukuma wakipeana kandarasi hii maji yote ya Wasonyiro inatoka upande ya Badea, inatoka upande ya Mount Kenya.
Kwa hivyo mi naomba serikali itupatie lishe kwa shule, kwa sababu nilienda kwa store ya shule ya Waso Secondary nikaona chakula hakuna, chakula ni kidogo, chakula imepunguka. Kwa hivyo tunaomba serikali itupatie chakula watoto waweze kusoma, kwa sababu bila chakula na wengine wapatiwe ambaye ni meal card, ule anapewa meal card na ule ana meal card atasoma kweli? Hawezi. Kwa hivyo wazazi tunawaomba na tunaomba pia serikali iwape watoto wetu chakula. Ya mwisho ni watoto wa ECD chekechea. Watoto wa chekechea hawana uji. Wazazi mnajua, si ni kweli? Na uji inasaidia mtoto saa 4 ili mtoto mdogo aweze kupata kuweza kusoma na kuelewa mwalimu. Kama uji hajapata na uji ile anaandikiwa ni 1200 na kaunti, ukihesabu kwa siku moja ni shilingi 3. Kuna kalamu ya shilingi 3.
Sisi kama County Assembly tumeweka bajeti ya kuhakikisha tumenunua ile katapila ya kutengeneza barabara zetu. Kwa hivyo tumeweka hiyo bajeti na tumeweka bajeti ya kuhakikisha tuko na ile drill, ile mashine ya kudrill ya kumaliza shida ya maji. Kwa hivyo kwa hii bajeti ya hii mwaka ambayo inakuja tumeweka hiyo bajeti na tumehakikisha tuna lori ambazo tutakuwa zinahakikisha tunaweka marami, kwa sababu barabara zetu siko katika hali mbaya. Watu wamekuwa wakilia wakisema barabara sisi tunapigiwa kelele, oh, barabara. Lakini tumehakikisha sasa kwa hii bajeti hiyo mambo ya barabara tutahakikisha by next year, kuanzia mwaka huu barabara zitakuwa zimenyoka. Kwa hivyo kelele zitapungua. Na nimesikia chairman ya wazazi ameongea, amesema ECD. Tumeweka bajeti ya ECD, tumeongezea ndio watoto wetu waweze kupata uji kwa mashule.
Nimesikia mwalimu akisema hapa, principal, hiyo shule yetu ya KMTC inaendelea lakini haina classes, Deputy Governor. Nafikiri ofisi ya education inaweza saidia. Saa hii tuko katika harakati ya bursary, ya budget ya 2024 2025. Nafikiri sababu tutaita nyinyi yote, kwa hiyo kwa education tunaweza tafuta mahali hiyo tutatoa hiyo pesa ya kujaza hiyo maklasi mwalimu alisema. Pia kila mwaka tunajenga klasi mbili kwa kila ward ili tuweze kumaliza hiyo shida yote ya watoto wao wanapata klasi ya kusomea. Kila mwaka tunajenga klasi mbili. Pia Deputy Governor, ningesema hivi, hii watoto hapa ya mihadarati wamesema wametoka kwa mihadarati, mimi ningesema watafutiwe nafasi ya kazi ili wawe na moyo. Wote wale wamebaki ndio watoke. Hata kwa serikali kuu, ningeomba serikali kuu irudishe ile pesa ilikuwako ya vijana. Kuna pesa ilikuwako, si ndio? Irudi ili vijana wapate mahali ya kukaa kidogo. Pia ningeshukuru gavana kwa sababu amefanya kazi kwa bidii, na ile imebaki hata hiyo atafanya, si ndio? Si yako mwaka moja na nusu, tupee nafasi ajifanyie kazi, na pia hata sisi tukisaidia yeye, sawa sawa. Na ningesema hivi pia, bursary mbele tulikuwa tunapeana 30 million, 35 million. Wakati tulikuwa sherehe kama hii Karibatula, gavana akaongeza milioni 15. Ikakuwa ngapi? Ilikuwa ngapi? Na najua kwa hesabu haraka haraka. Inakuwa 50 million, si ndio? Basi baadaye tukarudi kwa budget na sisi MCAs tukasema tunataka watoto wetu wasome. Tukaongeza 25, ikakuwa ngapi? 75 million, si ndio? Na tunashukuru. Juzi ilitoka 35 Na watoto wakaandikiwa bursary yote, na nasema ofisi ya education ya CEO, ile majina ya watoto hawakupata pesa waandikiwa haraka, sababu pesa iko, si ndio? Pesa iko. Na ile jina yote iliandikwa ikaenda kwa hiyo ofisi, ilikuwa na pesa yake, si ndio? Ya nini ikatae kuandikiwa cheki, si ndio? Si inafaa iandikiwe cheki? Kwa hivyo aandikie cheki ile balance, sababu tulikuwa ofisi yake akatuambia kuna ile imebaki wondi na wondi na wondi, afanye kazi yake iishe. Sawa sawa. Pia tunasema ile balance ingine ya 40 million itoke, wale wengine hawakupata bursary wafanye nini? Wapate bursary, si ndio? Kwa hivyo kila mzazi ajisikie mtoto atasoma, si ndio?
Ningependa kuappeal kwenyu kwa niaba ya hawa vijana. Hiyo bill ambayo iko katika assembly, jaribuni kuipitisha ili hawa vijana wasaidike, kwa sababu hata tukisema tunatengeneza rehabilitation center na kesho watatoka katika hiyo rehabilitation warudi katika ile madawa ya kulevya, bado hatutakuwa tumesaidia hawa vijana. So mi naomba hawa vijana katika jamii, hawa vijana tuwapende, tuwajue ni vijana wetu na ni watoto wetu na ni ndugu zetu na ni dada zetu. Tuwakubalie katika jamii na pia katika serikali. Empowerment pia izingatie hawa vijana, wawe empowered. Hawa ndio walikuwa katika hiyo kazi ya mitaani, na wakati kazi ya mtaani iliisha, vijana wetu wamerudi katika dawa za kulevya. Hatutaki warudi huko, tunaomba wasaidike ili kesho yetu iweze kuwa ya kuboreshwa zaidi.